Tumeelezwa fadla ya Lailatun Nisf min Shaaban na ni imethubutu, na akataja Mwenyezi Mungu ni usiku ambao yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubram, ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha qadha ya mwaka mzima. Kiwa kuna jambo Mwenyezi Mungu amepanga liwe katika mwaka huu mzima, basi Mwenyezi Mungu anapitisha katika usiku huu wa leo. Sasa baadhi ya ulama wakasema, basi ikiwa Mwenyezi Mungu ashaamua kupitisha, je, kwa nini sisi twamuomba Mwenyezi Mungu abadilishe? Kwani Mwenyezi Mungu aweza akabadilisha? Hapa katika dua tumeambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu hakuna anayemuuliza. Yamhu ma yasha, anafuta anachotaka na anabakisha anachokitaka. Hakuna anayempangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwake yeye kuna kitabu ambacho ni kikubwa ambacho inaitwa Ummul Kitab, mama wa vitabu, mama wa kitabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aweza akabadilisha andiko lako. Kama wewe ni muovu akabadilisha ukawa mwema. Kama riziki yako ilikuwa imebanika, Mwenyezi Mungu akakufungulia. Kama umri wako ni mfupi, Mwenyezi Mungu akakuongezea. Yote hayo kwa Mwenyezi Mungu yawezekana, na kinachofanya ni dua, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ni kitu kikubwa sana, muombe Mwenyezi Mungu chochote. Na katika taksiri yetu sisi katika zama zetu tunakuwa mabakhili katika kujiombea. Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba unachotaka. Wataka mali, basi omba mali ya Karun ukitaka, Mwenyezi Mungu atakupa. Omba, usidharau dua. Ndio Imamu Shafi amesema, atahzau biduai wa tazdarihi atadri ma faala duau, wewe wadharau dua na kuipuza na hujui dua yafanya kazi gani. Sihamu llaili la tuqti walakin laha amadun walil amadi inqidau, asema mshale wa usiku haukosei. Ukitaka kuwinda ama kumdunga mtu, basi mtegeshe usiku. Mshale wa usiku haukosei, kwa sababu yule mtu hakuoni na wewe wamuona, ukamlenga ukamkaribia mpaka ukampata. Na dua ya usiku pia inaitwa mshale wa usiku. Mshale wa usiku haukosei. Ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inuka usiku umuombe Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atakupa ile haja yako. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamesema, hakika mmoja wetu alikuwa akihitaji chumvi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chumvi shilingi 5 labda mtu anaweza akaenda akanunua, ama akamuuliza jirani akapewa, lakini kabla hajaenda kumuuliza jirani, kwanza anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nahitaji chumvi, nimepungukiwa, nipe ama unitolee njia ya mimi kupata. Kisha akienda kumuuliza mtu, anazingatia kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio amemdhalilisha yule mtu, anisaidie, sio huyu, sio mwanadamu. Ndio maana katika moja katika nia ya dua ni al-istighna 'anil nas. Hakuna kitu kibaya kama kumuhitajia mwanadamu. Usimuhitajie mtu ambaye ukija time fulani utaambiwa hayuko, akija time fulani utaambiwa amelala, ama yuko ndani lakini mwambieni nimetoka, mwambieni siko, mwambieni nimesafiri. Allah, Mwenyezi Mungu yuko kila mahali, kila wakati. Tumuombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatutakabalia na atatupa haya matarajio ambayo tumetarajia. Na usiulize imethubutu, imetokea, mtume alifanya, dua ilisomwa. Hizi ni dua, hizi ni tadarru ila Allah. Mtu afundishwi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wala haulizi je, mtume aliomba? La, muombe Mwenyezi Mungu wakati wowote. Mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wazi. Na hizi ni katika taksiri zetu sisi watu wa zama zetu. Ikiwa kitu ni ya kuacha, Mtu haulizi, je, Mtume aliwacha? Lakini ikiwa kitu ni cha kufanya, mtu atakwambia, je, Mtume alifanya? Masahaba walifanya? Wewe wafanya mangapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya? Mtu avuta sigara, haulizi kuwa Mtume aliwacha kuvuta sigara. Mtume hakuvuta sigara wala masahaba. Wewe unafanya mangapi? Kwa nini hujiulizi hizi vitu vafaa? Lakini katika kufanya, katika sunna, katika dua, utamsikia mtu, Mtume hakufunga bwana, Mtume hakusoma dua hini, Mtume hakufanya. La, wewe fanya kwa sababu ni kheri. Soma dua kwa sababu ni kheri. Funga somu ya sunna kwa sababu ni kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan na atujalie katika wenye kufurahikia na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na siha na afya na tukiwa ni wenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu na maghfira na itqu minan nar na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan Karim wa kullu amin wa antum bikhair.